Mnasemaje Nyahururu? Mnasema tubadilishe uchumi ama katiba? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi, wale wanasema tubadilishe uchumi. Mumesema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nataka niwaambie na nataka munisikize vizuri. Hii gari inaenda wapi? Haya, lete hapa. Haya, mi naona ni gari ya Commander in Chief. Bas, mumeamua mambo itaenda namna hiyo. Haya, so tumekubaliana tunapanga uchumi kwanza. Haya, haya, asante wangwana wa Nyahururu. So tumekubaliana tunapanga uchumi kwanza. Mimi nataka munisikize kwa makini. Sisi tumesema hivi, pale tunaanza na kupanga uchumi, tunaanza na hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Tumesema hivi, tumeongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Tumeongea ajira ya vijana kwa uchaguzi zote. Mimi nataka niwatangazie wangwana wa Laikipia ya kwamba mwaka huu tuko na mpango makusudi, tuko na deliberate plan ya kupanga ajira ya hawa vijana, na tumesema tunaweka pesa bilioni 100 pesa ya serikali kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu number one. Wacha nirudie, wacha nirudie. Nimesema hivi kwa sababu tumeongea mambo ya ajira miaka yote. Mwaka huu tumeweka mpango maalum, deliberate plan ya kuhakikisha ya kwamba tutaweka bilioni 100 ya kwanza kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing na miradi ambayo tutatumia kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya, wakiwemo vijana wa hapa Nyandarua. Nyinyi mnanielewa? Nataka niwaulize watu wa Nyandarua, watu wa hapa Nyahururu, sorry. Nawauliza, mnakubaliana na kitendawili ati tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Tupange uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana? Ni kweli ama si kweli? Sasa wacha mimi niwaambie, mlisikia huyu jamaa wa kitendawili alikuwa Bungoma juzi, ati anasema ati shida ya Kenya ni ujinga, ati ile ya 1963. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Nyahururu, hapa Nyahururu bado kuna watu wajinga? Kuna mtu mjinga hapa Laikipia? Ati kitendawili anasema shida yetu ni ujinga. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, kichwa yako imekwama 1963. 1963 ndio shida ilikuwa ujinga. Leo tumesomesha Wakenya wengi, vijana mamilioni wako na certificate, wengine wako na degree, wengine wako na diploma. Shida ya vijana wa Kenya si ujinga, shida yao ni ajira na biashara. Sijui kama tunaelewana watu wa Laikipia. Tumeelewana? So mnakubali tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu wa Nyahururu, ni jukumu letu kama serikali tupange ile kazi yako ndogo iwe kazi kubwa kesho. Na mimi nataka niwaeleze, tuko na watu milioni 15 ambao wanafanya biashara hii ndogo ndogo, wanafanya biashara ya mama mboga, bodaboda, mtu ya kuuza mtumba na hiyo kazi ingine. Mimi nawatangazia ya kwamba mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni ya serikali ya Kenya Airways, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mtu wa chini, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? Unajua, kwa sababu ya kasumba ya watu wachache ambao wanaamini Ati biashara ya mtu mdogo ni takataka, ati biashara ya mtu mdogo haifai,